Dunia inateswa na mambo mengi sana ambayo wengi wetu huwa tunadhani yanatokana na akili zetu na mawazo yetu, ama pengine ni uamuzi wetu binafsi. Kila jambo linalotokea huwa limepangwa katika ulimwengu wa roho tusioweza kuona kwa macho ya damu na nyama. Kiongozi mkuu au mfalme wa maovu na shida zote duniani ni Shetani, kuzimu anamwita Lucifer. Huyu ni kiongozi mkubwa sana ambaye makazi yake ni chini ya maji, baharini na maziwa ama kuzimu. Lucifer huwa hafanyi kazi yoyote ile ngumu. Yeye hupokea taarifa na kutoa amri kwa pepo mkuu Beelzebul, ambaye naye huagiza mapepo wengine watatu ambao nao ni wakuu. Hapa nitamtaja pepo mmoja tu kati ya hao watatu wengine na kazi zake hapa duniani. Kwa kawaida Lucifer ana serikali yake ya kuzimu yenye dola kamili na waziri mkuu wake ni Beelzebul. Lucifer huwapa kazi za kufanya hao mapepo kila siku, na wote hukaa angani, kila mmoja akikaa pande moja ya dunia, yaani mashariki, kaskazini, magharibi na kusini, na kazi yao ni moja tu, kuzuia mambo mbalimbali angani. Na mapepo wote hao wapo chini ya Beelzebul. Kama tulivyosema hapo awali kwamba kazi yao kubwa ni kuzuia mambo mbalimbali angani. Malkia wao anaitwa Kilezi. Hili ni pepo hatari la kike ambalo ndio limeshikilia anasa na pesa zote za dunia hii. Kilezi linavunja ndoa za watu na kuharibu maisha ya vijana na mabinti. Ni pepo haribifu la maisha ya watu wote wanaotafuta mali kishirikina. Kilezi ndio mgawaji wa hizo mali endapo tu utafuata masharti yao. Kilezi anajulikana kama waziri wa fedha na uchumi katika ulimwengu wa kuzimu. Kati ya mapepo makuu yote ni yeye tu ndio jike peke yake, yaani pepo la kike. Mtu yeyote akitaka chochote, iwe utajiri, uraisi, umaarufu, hata kama hana elimu, Lucifer humpatia kupitia Kilezi endapo tu atatimiza masharti yao ambayo ni magumu mno. Kila siku saa 8 usiku katika majira ya nchi zote duniani, mapepo hawa hushuka kutoka angani na kwenda kuzimu kwa ajili ya kufanya sherehe na mikutano maalum ya kuiangamiza dunia. Inapotimia saa 9:55 alfajiri, yanakuwa tayari yamemaliza kazi zao za kuzimu na kurudi angani. Kwa maana hiyo, wataalamu wengi hupendelea kwamba kama unataka kufanya jambo lolote lile usiku, basi muda mzuri wa kuanza kufanya jambo hilo ni saa 8 kamili usiku hadi saa 9:55 alfajiri, maana Kilezi na wenzake wanakuwa kuzimu na hivyo kuliacha anga likiwa safi. Huyu pepo ama jini Kilezi ndio pepo aliyeshikilia hadi serikali nyingi sana duniani. Masalani, serikali nyingi zaidi duniani hupendelea kutumia huyu, hasa zile serikali kubwa zaidi ambao humiliki pesa nyingi zaidi. Hii ni HMG Africa katika masomo ya intelijensia, na huyu anaitwa Kilezi, malkia wa kuzimu.